Tanzania na Kenya zimeingia kwenye ugomvi mzito baada ya mrembo huyu kutoka nchini Kenya kuweza kuposti kupitia Instagram page yake. Anaitwa Nikai ambaye ni mwanamitandao na ni mtu maarufu kidogo nchini Kenya, lakini kwa mimi nimemfahamu baada ya sakata hili kuweza kutokea. So Nikai alidiriki kurekodi video ambayo ikimuonesha akizungumza maneno makali zaidi kuelekea kwa wasanii wa Tanzania, na anasema kwamba hakuna msanii ambaye anamzidi msanii yoyote kutoka nchini Kenya, lakini Watanzania tumekalia tu masuala ya kutrend kwa kiki na vitu vingine kama hivyo. So akatolea mfano ama dongo hilo lilielekezwa kwa msanii Diamond pamoja na Zuchu kwa kuweza kuingia kwenye drama mbalimbali. Kama unavyofahamu, hivi karibuni waliweza kuachana pamoja na kurudiana kwa muda wa siku 3. So anaeleza tu kama ni njia ya kutake attention, lakini hakuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea kati yao, namaanisha Diamond pamoja na Zuchu. So lawama kubwa amezitupa, anasema kwamba wavulana hawako romantic na wanawake pia sio wazuri na vitu vingine kama hivyo. So puvu lake wewe unalizungumziaje? Nikupe nafasi umsikilize mwenyewe alafu uweke comment yako hapo chini. Hii ni NTV.
Content mzuri. Yani you solely depend on clout chasing for you to be valid. Like amkubali that mmeisha. We no longer listen to Zuchu, we no longer listen to Diamond. Mshaisha. Sasa mtashindilia tu mkiforce issue, mkiforcelia clout ndo yani mshinde kwa map, mshinde kwa mdomo za watu. Tumechoka na nyinyi. Like look at how Tanzanian celebrities look like. Like angalia Zuchu mwenyewe hajui kujitunza, angalia mwili yake. Yani you have all the money but you can't even look like a celebrity. You look like a 12-year-old kid mwenye anasomea public school. Like the fuck? Yani Tanzanians mi sioni hata haja yao kukuwa our sister country. They have nothing. Yani hakuna kitu yoyote ya maana yatoka Tanzania. Like their girls are not pretty, their men are not cute, they're not romantic, they are nothing. Yani hao wanajua tu kupiga mdomo kuanzia asubuhi hadi jioni, kutusiana, kutusiana. Yani clout chasing. Like Tanzanians will do anything for clout. It's pathetic. Yani hata hamna wimbo mzuri. You cannot compare Kenyan songs to Tanzanian songs. Like Kenyans are the best in music. Do you understand? Kenyans are mwah. Kenyans, yani kila kitu ya Kenya imelead to Tanzania. Let's not even talk about your currency. Pathetic.